Kola hiyo, kola ambayo iko hapo yenyewe, hiyo kola imeandikwa wapi? Kola hiyo uliyovaa. Tuione pete, mstari wa 22. Biblia inasema lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mtieni pete kidoleni. Kuzimu na mbinguni nakokwenda unazungumzia ni Yesu huyu. Huyu Yesu anaonyesha mtu aliyetubu. Mtu aliyetubu ambaye ameona nilikosea kufanya shughuli za umalaya na kwenda huko nilikokuwa nimeenda. Huyu mtu baba yake anamvisha pete kidoleni. Sasa Ufunuo 1 mstari wa 13, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Hapa Ufunuo wa Yohana anazungumzia ni Yesu. Huko mbinguni hautaenda kwa sababu Yesu amevaa mshipi wa dhahabu, na wewe kuvaa vitu vya dhahabu Petro amekataza, Paulo alikataza kwa Timotheo. Maana akiingia kwenu katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha kaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkamstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Hii Biblia hapa inamaanisha mtu aliyevaa pete na mavazi mazuri kanisani asiingie. Hana dhambi, ni miungu. Na kuwa na wazee wa kanisa wanawake, shida yako si maandiko. Tito, kuonyesha katika Tito sura ya 2 mstari wa 3, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Wanafundisha wapi mema wazee wa kike? Tufanye wazee ni uzee kiumri, na kimsingi kwenye makanisa waliwekwa wazee kiumri. Uzee ulikuwa unaambatanishwa na umri, ulikuwa lazima umri uwe mzee. Lakini hawa mwisho hapa wanafundisha mema. Huyu bwana hapa na imani fulani la kitaira, na we taira mwenzake usiandike sasa habari za kutokana na ushabiki, wakati shida yenu si mnataka maandiko ya hicho mnachokitetea. Tunawajibu mataira kama hawa. Huyu huwa tunaona ni kama ilibaki mbegu fulani ya haki ndo inaenda kufa, ndo inaenda kupotea na kumfanya kuwa taira tu na mtu fulani ambaye sasa anaenda kuwa bonge la lichawa. Hatudili na wa TAG kwa sasa kwa sababu tushajua hiyo ni miimani ya kichawachawa ambayo karibu kila mmoja sasa anaangalia tu nipige wapi, nipige vipi. Watakao kuwa wanalia, watakao kuwa wanaumia watajijua wenyewe. Sikieni mataira wote, usiandike, si shida yenu nyie ni kutaka kujua maandiko ya pete imeandikwa wapi. Acheni ya kwenu nyie, mnashika popote. Mimi nawaonyesha yaliyo wazi kabisa, yaliyo wazi kabisa, yaliyo wazi kabisa. Sikieni taira, sikieni. Kulikuwa na kitu ambacho mlikuwa mwe mnabishania, kitu ambacho ilikuwa mwe mnahubiri habari za huruma, kuwaonea huruma wanaoteswa, wanaoonewa, wanaodhulumiwa. Hayo amudili nayo. Na hivi vitu ambavyo mnabishania wala hata sio dhambi ambazo zinaleta madhara kwa watu, na Mungu alishahukumu watu kupitia dhambi hizo. Nitakuonyesha dhambi hapa mwishoni. Dhambi kabisa ni nini ambayo ni dhambi kwa wanadamu, ni dhambi kwa Mungu. Acha utaira huu. Najua mataira hapa wameshatiririka matusi mengi ya kitahira.
Tunaonya ni kwa mara ni mwishoni mwishoni tutawaacha muendelee kama hivi ambavyo sasa unaona hatuhangaiki sana na ma TAG haya, ma Pentecost Pentecost haya, ma Assemblies Assemblies haya, ma Mwamposa Mwamposa haya, makuhani Musa kuhani Musa haya, hatuhangaiki nayo sana kwa sababu ni kama sasa tumeacha sasa iendelee tu kunyesha. Sikia, mumesema huyu Taira hapa anaongea vitu vyake. Taira anazungumzia habari za pete, anazungumzia habari za pete kwamba pete sijui ni dhambi, si kuvalia mavazi ya gharama ni dhambi, kusuka nywele. Anyway, nitajadili vitu kadha wa kadha. Kwa mfano kola hiyo, kola ambayo iko hapo yenyewe, hiyo kola imeandikwa wapi? Kola hiyo uliyovaa yenyewe imeandikwa wapi? Mavazi ya thamani, koti hilo koti thamani unajua imeanzia ngapi? Kuanzia shilingi 2 ndio thamani nyingi. Hicho unachoita 15,000 wewe, kuna mtu hata 500 hana. Na pana makoti ya 200, 100, kanunue makoti, kachukue madekio. Ngoja ni nyoke kwenye pete ujione kwamba ni taira kiasi gani. Mi ukiona kutumia maneno makali haya ujue na appreciate moyo ulio nao, na kwamba ndio mioyo ya mwisho mwisho inayoenda kufa na kupotea kabisa. Ndio ya mwisho mwisho. Na appreciate. Ndio mchungaji pekee alikuja kuniona wakati wa msiba wa Sifa. Na Biblia inasema chuma unoa chuma ndivyo mtu unoavyo uso wa rafiki yake. Amkaripiae mwenzake ndiye anayempenda, anayeweza kumkaripia mwenzake ndiye anayempenda. Kwa hiyo najua nasema haya kwa mtu ambaye unabarikiwa sasa na wewe huna rafiki. Mbona huyu ni ndo upendo wa mwisho. Ndo upendo wa mwisho. Upendo huchukia udhalimu. Upendo huchukia ubaya. Kwa hiyo naenda kuonyesha sasa maandiko ya pete. Hebu kwanza nianzie andiko la kuvalia dhahabu. Kuvalia dhahabu ni dhambi katika Petro, Timotheo. Ufunuo 1 mstari wa 13, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Hapa Ufunuo wa Yohana anazungumzia ni Yesu. Tasoma mstari wa mwisho, mimi wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko. Ni Yesu amevaa mshipi wa dhahabu mbinguni. Kwa tayari wewe taira uko mbinguni hauendi. Uko mbinguni hautaenda kwa sababu Yesu amevaa mshipi wa dhahabu, na wewe kuvaa vitu vya dhahabu Petro amekataza, Paulo alikataza kwa Timotheo. Niende kwenye pete. Niende kwenye pete. Twende Yakobo. Yakobo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Pointi iko mstari wa 2 pale ambapo inataja pete. Tuwe natafuta hayo maneno sasa, pete yenyewe. 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yakobo 2 mstari wa kwanza inasema, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia kwenu katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha kaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkamstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Hii Biblia hapa inamaanisha mtu aliyevaa pete Na mavazi mazuri kanisani asiingie. Ana dhambi, ni miungu, anaenda kuzimu. Kuzimu kwenyewe kwa misura hii mlio nayo, misura hii, ili sura yenyewe ni linafanana kuzimu kulivyo. We tayari huko kuzimu, hao wanaenda kuzimu. Kuzimu wapi? Hii Biblia hapa inajaribu kuongea watu wanaoweza wakawa wamevaa pete nzuri, mavazi mazuri, muwaweke pamoja. Wachukulieni binadamu si mavazi, binadamu si pete, binadamu ni utu, mtu ni utu, mtu ni mema. Mtu pengine akifanya mabaya ndo mumtenge, mumweke mbali, lakini sio kwa sababu ya umaskini wake. Na mtu kwa sababu ya utajiri wake msimweke mbele, msimweke pazuri kanisani, mahali mnapofanyia ibada. Jamani nyie mlio na imani ya kitaira taira nyie. Na mambo mengi, yani mmeacha mambo ya dini, mambo ya rehema, mambo ya huruma, mambo ya upendo wa kweli, mambo ya kuwatetea wanaonewa, kuwa sauti ya wanaolia, kuwa sauti ya wanaoonewa, kuwa sauti ya wanaouawa, kuwatetea wanaotekwa. Mko mnabishana mambo ya kitaira taira tu haya. Kuzimu. Wapo waliopigania miimani kama hiyo, waishaondoka wako kuandika vitabu. Liimani fulani ligumu sana, liimani la aina hiyo, kushughulika na imani la aina hiyo ligumu sana, ligumu sana. Najua mnatafuta ni safari, kwa sababu mmeona kuna watu fulani mataira taira wako kwenye nchi fulani huko, kwa ndo wakualike uende kule ukahubiri mataira taira, vitu vya kijinga tu. Shika kila ambacho Mungu baadaye aliushika moyo wako kwacho, kwamba utasimamia haki. Akina Ananja wanajipongeza kwamba nilienda Mbezi kule nikamkataza. Ananja ndo alikuja kwako. Ananja alikuja kwako bila shaka kusambaza, kukufanya uwe chawa. Tokea hapo huna ujasiri tena wa kupinga dhuluma, kupinga ukatili, kupinga mauaji. Sababu aidha alikutishia, alikuonyesha namna utakavyoshughulikiwa, au alikuonyesha dili la namna gani unaweza kuwa ulaji. Tulia, nyamazeni, msipinge uuaji, msipinge utekaji, mtakuwa kidogo usajili wenu uko salama, hamtafungwa magerezani. Pengine ndo alikuja kukulisha hayo na anajinadi barabarani, sema nilienda kwa mmoja yuko Mbezi Beach kule, si yuko Tegeta kule, nienda kumwambia we shika adabu yako, na ameshika adabu. Luka 15 mstari wa 22. Luka 15 mstari wa 22. Tuione pete, mstari wa 22. Biblia inasema lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi hilo bora mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Sikia wewe taira wewe, sikia. Pete ni alama ya utambulisho, ni alama ya utambulisho kwamba mtu huyu amestahili, ni wa thamani, ni maalum. Kuzimu na mbinguni nakokwenda unazungumzia ni Yesu huyu. Huyu Yesu anaonyesha mtu aliyetubu, mtu aliyetubu ambaye ameona nilikosea kufanya shughuli za umalaya na kwenda huko nilikokuwa nimeenda. Huyu mtu baba yake anamvisha pete kidoleni. Sasa du, kaka mkubwa, mimi na kushauri kama mtu ambaye nikijua umebakiwa na ndo munaoishia sasa, watu wa makanisani ambao hasa kanisa la Kipentekoste ambao mungekuwa na roho ya huruma ya upendo, ndo mnaoishia sasa. Jipatie hicho kiumaarufu unachohangaika nacho cha kuchukua mataira waliosalia wanaoishia, kwa sababu ndo wanaishia kundi la viumbe mataira kwenye imani, ndo wanaishia wote. Sasa mnaenda kuwa mikatili ya waziwazi, mlio na roho mbaya ya waziwazi, alafu na hata kuvaa mishati mikubwa mikubwa hii Hamtaendelea sana, hamtaendelea sana. Mimi ndo mmoja wa watu ambao navaa mashati makubwa makubwa, sishughuliki na pete. Mimi sina pete, mke wangu hana pete. Sikwambii dhambi, ila mimi sivai pete kwa makusudi ya kwamba pete isiwe ndo kinga, kwa sababu sehemu kubwa imetumika kama kinga ya kuonyesha nimeoa, msinisogelee. Mimi sivai ili mwanamke asinisogelee kwa sababu ya focus na mambo ninayohangaika nayo duniani. Akiangalia tu mambo ninayohangaika nayo anasema huyu si wale ambao ukiwalembulia jicho, ukiwatikisia matako wanaweza kuhangaika nayo, na akayaona matako yake na macho yake hayana ushawishi, kama ni ushawishi yanazivutia nzi kwa sababu yeye ameoza. Sasa mimi nimetaka nitumie aina ya maisha kuwafanya watu, mabinti, wanawake wasione kwamba mimi ni mwanaume kama wanaume wengine, pengine pete tu ndio iwe kigezo, iwe kitu cha kunifanya kuniprotect. Kuna sehemu mnasema, nasikitika, mnasema wazee wa kanisa wanawake, mnakuwa na wazee wa kanisa wanawake. Shida yako si maandiko. Tito, kuonyesha katika Tito sura ya 2 mstari wa 3. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Wanafundisha wapi mema wazee wa kike? Tufanye wazee ni uzee kiumri, na kiumsingi kwenye makanisa waliwekwa wazee kiumri. Uzee ulikuwa unaambatanishwa na umri, ulikuwa lazima umri uwe mzee. Lakini hawa mwisho hapa wanafundisha mema. Wanafundisha wapi mema? Wanawake watangazao habari njema, hilo ndio jeshi kubwa katika Zaburi. Una mengi, una mengi. Aya, tuje kwenye aya ya Petro na Timotheo. Haya ya Petro na Timotheo umeyaweza wewe? Umeyaweza? Umeyaweza wewe ya Petro na Timotheo hayo umeyaweza wewe? Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kaa uchi, usijipambe. Hapa haijasema ya thamani, ingawa ya thamani nayo nimekuonyesha. Kaa uchi, usivalie mavazi kabisa ili onekane hujajipamba. Usidhani nitashindana na wewe, ingawa najua unaweza ukanijibu. Nitachagua. Nikikujibu nitakusaga. Nikikuacha ujue nimeacha uanguke mwenyewe. Niliona hata ile Mbarikiwa anasema nyoka alikuwa ndiye uume wa mtu, alafu tunda la katikati ni uke wa mtu. Somo lilikotoka lilisema hivi: madhara yaliyotokana na ulaji wa tunda la katikati ndiyo madhara yanayompata mtu anayefanya zinaa. Kwa hiyo nyoka anaweza akawa ni ume wa mwanaume na tunda la katikati akawa ni uke wa mwanamke. Madhara yanayompata, yanayotokea baada ya mtu kuzini, kufanya zinaa, ndio aliyotokea mtu alipokula tunda la katikati. Sasa niliona pale kila mtu anayetaka kupata ujiko mara nyingi lazima atafute kipengele unikosoe. Ninaweza nikanyamaza. Naweza nikanyamaza nikijua upuuzi na upumbavu wako ndio utakao kuangusha. Lakini nikiona unatukuka sana, kuna wakati naweza nikakusaga mara moja na usijione wa maana tena, ukapotea mazima. Kuvalia mavazi, kuvaa dhahabu. Usivae dhahabu. Yesu amevaa mshipi wa dhahabu, ndo utakako kwenda, sababu Yesu naye yuko kuzimu sasa. Yesu naye yuko kuzimu.
Ndo utakako kwenda? Timotheo inasemaje? Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Nguo ya thamani imeanzia ngapi? Nataja koti na 15,000, 15,000. Unafahamu 15,000 wewe? Kuna mtu hata 100 hana. Kuna mtu hata 500 hana. Thamani imeanzia shilingi 2. Usivae, ndio maana Paulo anasema usivae, Petro anasema kwa kuvalia mavazi. Usivae kabisa. Usinunue kabisa. Katika Timotheo ile ya mavitambaa mnayovaa kichwani anasema mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Lakini wewe na manywele hayo. Sio ndefu, zimeanzia mita ngapi? Milimita ngapi? Ndo ndefu. Ame specify ndefu zifike milimita ngapi? Hebu sikia, ndio ndo mashindano ya dini yasiyo na maana. Kwa nini usi aidha potea, kaa kimya kama wenzako, lakini kama unapinga mabaya, pinga inayosababisha watu wawe wabaya. Tawala ndio zinazofanya hata waumini hao mlio nao wavisheni misketi mipana, misuruali mipana, hao waumini mlio nao hao bado ni wazinzi, bado wana fitina, bado wana faraka, bado wana uchungu mioyoni mwao, wana hasira, wana roho mbaya na vitu kadha wa kadha, kwa sababu mifumo ya tawala ndio imeweka mazingira magumu ya mtu kufanya biashara. Lazima aseme uongo, lazima wateteeni walioonewa, mteteeni mjane, pingeni mauaji, pingeni utekaji. Ndivyo vitu vinavyoleta madhara makubwa na uchungu mkubwa. Pingeni wizi wa mabilioni wa watawala wenu ambao unasababisha mambo yawe magumu, watu waangukie kwenye dhambi mbaya zaidi zinazoleta madhara kwa watu. Sawa bwana, wewe jimalize, jichinje huko mwishoni. Unafuatiliwa sana, unahisi ni vitu vya maana. Ni moja ya upendo wa juu kabisa ambao nimekupenda nao, kukuongelea. Nadhani mnafahamu sasa hivi nimepunguza sana kuongelea watu wa dini kwa sababu nishajua mmeshindikana. Sasa hivi namalizia kuandikia tu kitabu cha kwamba wanadini nyie ndo aina mpya ya shetani ambaye watu smart hukabiliana naye, na ndiye shetani aliyeandikwa kwenye Biblia. Shetani mbaya zaidi kuliko shetani yoyote ambaye mnahangaika naye. Kwa hiyo ukiona na kuonya kwa mwishoni huku, ujue ni dakika za jioni karibia na mwisho, hamtaona nikidili na mtu wa dini tena, sababu nimeshajua ni watu fulani wenye akili za chini kabisa, mataira kabisa, lakini yamevishwa kama kinyago kilichovishwa makoti na masuti. Wakati wa maombolezo na kilio kikuu, nakuta mnacheza, mna stepu, mnashangilia, mnacheka. Bwana wenu alikuwa wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, kwa sababu ya dunia yenye dhuluma na maonezi kama hivi. Nyie ni wa kicheko, mbwembwe katikati ya jamii iliyodhulumiwa uhai watu wao, jamii iliyodhulumiwa mali zao, jamii inayoteswa na kuumizwa. Asanteni na hongera kwa kunisikiliza.